Hatimaye familia ya rapa Kiernan Forbes maarufu kama AKA imetangaza ratiba ya mazishi ya marehemu na rapa AKA. Imetumia ukurasa wa Instagram kutoa taarifa hiyo na kusema kwamba sisi kama familia ya Forbes tungependa kukiri upendo mkubwa ambao tumepokea katika siku chache zilizopita. Kiernan hakupendwa tu na sisi kama familia bali na taifa zima. Kiernan atazikwa Jumamosi ya tarehe 18 ya Februari mwaka 2023 na ibada nzima itafanyika tarehe 17, na tarehe 17 itafanyika katika kituo cha mkutano cha Sandton na itakuwa ni saa 9 jioni, lakini pia mazishi itafanyika Jumamosi ya tarehe 18. Sasa kwa wale wote ambao watataka kuhudhuria wanaweza kufanya hivyo kwa kujipatia tiketi katika tovuti yao ya Web Ticket. Lakini pia ibada ya makumbusho pia itaruka live moja kwa moja kwenye YouTube channel ya AKA na itatazamwa duniani kote. AKA aliuawa kwa kushambuliwa na risasi katika mji wa Durban huko South Africa wiki iliyopita, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya Februari 10 mwaka 2023. Sasa kuna vichache ambavyo siwezi kukuacha bila kukusanua. Nikusanue kuhusu hili. AKA ni mmoja kati ya wasanii ambaye alipata nafasi ya kupendwa kweli kweli. Wana watu watasema anapendwa baada ya kufariki. No, alipendwa kweli kweli, lakini kufuatia kifo chake ameongeza kupendwa zaidi. Ni kwa sababu ya namna ambavyo video ilikuwa inaonekana. Kuna watu ambao walikuwa wanafahamu kwamba alipigwa risasi 6, 5. Sasa leo nataka ni kusanua tu kwamba AKA alipigwa risasi moja na alipigwa maeneo ya kichwani. Ukitazama video ambazo zilikuwa zikimuonyesha AKA akiwa ametoka nje ya mgahawa ambao alikwenda kula kabla ya kwenda kufanya show ya mwisho ya kuhitimisha kusherehekea birthday yake, tuliona namna ametoka nje akisalimiana na rafiki zake kabla ya kuingia kwenye gari, ndo alitokea ambaye alimpiga risasi kwa nyuma na alikuwa akikimbia. Kwa hiyo alipomuona AK yupo karibu kabisa, akamfyatulia risasi na akakimbia mahali ambako kiukweli mpaka sasa hivi muuaji hajaweza kupatikana. Japokuwa story kuhusiana na kifo cha AKA bado zinabezi kuzungumzia kwamba wauaji ni watu wa karibu kabisa na AKA. Kwa namna ambavyo muuaji alipata nafasi ya kumsogelea AKA kabisa, inaonyesha namna ambavyo AKA aliuawa na watu wa karibu ambao walikuwa wakimpa taarifa muuaji, na muuaji hakutokea from somewhere kwa sababu alienda on target. Mimi naitwa King B, nilikuja kusanua kuhusu haya. I hope ni mmoja kati ya watu ambao tunaendelea kufuatilia. Nafikiri tutakuwa tukitazama kupitia kwenye YouTube channel ya kwake AKA tarehe 17 ibada ikifanyika, na tarehe 18 ni mazishi ya AKA. Kifo chake kimewaliza wengi sana. Sisi kama familia ya Bingo Online TZ tunatoa pole kwa familia ya AKA, lakini pia kwa mashabiki zake wote ulimwenguni mzima. Mungu alitoa na Mungu ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen.